Babu yangu aliwahi kuniambia kwamba mzalau asili basi daima atakufa kama kibudu. Ninawasifu sana Wamasai, Wahadzabe. Hawa watu wanatumia sana mitishamba katika kujitibu maradhi yao mbalimbali. Nami napenda sana fursa hiyo ya kuendaga kujifunza kwao. Lakini leo mimi nimekuja na dawa hii ambayo tunaiona hapa. Hivi ni vitu ambavyo tunapikia sana katika mboga majumbani mwetu. Baadhi ya wanawake wanapikia majumbani mwao. Lakini wale ambao hawapikii hichi kitunguu swaumu, basi unakosa faida kubwa sana katika maisha yako, kwa sababu ni kitunguu ambacho kinatibu maradhi mengi sana. Wamisri wa kale na wale Waturuki wa kale na Wairani wa kale walikuwa wakitumia kitunguu swaumu kwenye kutibu maradhi mengi mengi. Na leo nitafundisha faida ya kiroho na kimwili kwa kutumia kitunguu swaumu. Cha kwanza, kitunguu swaumu kinakimbiza vampire na kinakimbiza mapepo wabaya. Ukachukua kitunguu swaumu ukakitundika juu ya mlango wako, basi mchawi au mapepo wabaya hawatoingia katika nyumba yako hiyo. Na hata ukachukua peke chache za kitunguu swaumu ukalalia chini ya mto wako unaowekea kichwa, basi hautoota ndoto mbaya. Lakini kitunguu swaumu ukachukua na ukachomeka sindano na ukachukua zile ambazo wanafungia chips zile au chakula, sijui mnahitaji wenyewe, na ukaweka mfukoni, basi unapotembea hakuna mchawi atakaye kuzuru wewe. Lakini kitunguu swaumu ukachukua na pilipili manga, wewe ambaye unaendesha gari ya masafa marefu, ukaiweka chini ya siti yako, basi hakuna uchawi utakaopambana nao barabarani utakusumbua wewe. Lakini chukua kitunguu swaumu, loweka katika maji usiku kucha, na asubuhi huo unakunywa hayo maji, basi yatakwenda kukutibu maradhi mengi sana. Lakini ukichukua kitunguu swaumu ukachukua karafuu, kitunguu maji na tangawizi ukachemsha, na hayo maji ukiwa unakunywa, basi wewe ni ngumu sana kwenda kumuona daktari, kwa sababu itakutibu maradhi mengi sana. Lakini chai hii ukiinywa vizuri, ndani yake ukaongezea na ndimu na ukawa unakunywa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa wale watu wa maono, yatakufungulia jicho la tatu na yatakuongezea uwezo wa kuona vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Lakini kitunguu saumu ukakiponda ukachemsha na chumvi ya bahari na ukaenda kuoga, inakimbiza jini mahaba, inaondoa vifungo, inaondoa uchawi, lakini pia ni dawa nzuri ya kuvuta mafanikio, kwa sababu mwili wako unakuwa upo safi. Sharti utumie katika maji ya uvuguvugu. Kitunguu saumu ukakiunguza na ule usembe wake ukachanganya katika asali ukawa unakula, basi atakwenda kutibu maradhi mengi sana. Na hii ndiyo faida ya kitunguu saumu.